Katika muda wa miezi 3 hivi, jicho la serikali ya Jubilee limelenga zaidi mtaa wa Kibera ambapo Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe amezindua miradi kadhaa. Aidha, si mara moja waziri wa ugatuzi amezuru mtaa huo. Na leo waziri huyu alikuwa amepanga kuzuru eneo hilo, lakini mpango ukabadilishwa baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kufika eneo hilo. Raila naye ametumia fursa hiyo kudai kwamba serikali ya Jubilee inatumia miradi hiyo kumkabili kisiasa. Lofty Matambo analitathmini swala hilo.
Abed Ibrahim ni mwanakamati wa miradi ya maendeleo mtaani Kibera, eneo la Kambi Muru. Ni mmoja wanaokosa pa kutia wa miradi inayoonekana licha ya nyumba yake kubomolewa ili kupisha ujenzi wa barabara.
Walituambia hakuna fidia, tukubaliane na barabara ipite iwe manufaa ya mahali kwetu.
Sawia na wanabodaboda ambao wanakiri unogaji wa biashara yao kutokana na kuboreshwa kwa baraste hii.
Imepanuka, hata unaweza ona mtu ukiwa mbali na kumwepa. Kitambo tumekuwa na ajali za kiholela holela.
Kitambo ungetengeneza kitu kama 600, 500. Juu barabara ilikuwa mbaya, lazima uende polepole, uangalifu.
Serikali ya Jubilee kupitia Wizara ya Mipango Maalum chini ya wizara yake Anne Waiguru imezindua mpango wa kuiboresha taswira mbaya ya Kibera. Miradi kama ya upanuzi wa vichochoro kuwa barabara, usafishaji na ujenzi wa madaraja, mitaro ya maji taka na pia nguvu za umeme. Lakini sadfa iliyoko ni kwamba wakati huo huo kinara wa CORD Raila Odinga nyuma yangu amekuwa akihutubia wafuasi wake.
Mimi nitazidi kuwasukuma waende halahala, wamwage pesa, manyumba ijengwe, na serikali hii manyumba inajengwa, kazi inapatikana kwa vijana wa hapa kwa kwetu.
Raila Odinga amekuwa mbunge wa eneo hili tangu mwaka wa 92 hadi 2007, ila sasa anadai hii ni miradi aliyoianzisha akanyimwa pesa za kuikamilisha, na sasa serikali ya Jubilee inajipiga kifua kuiendeleza.
Walikwama na pesa, walikataa kutoa pesa. Sasa Mungu imeingia kwa roho yao, sasa wanatoa pesa, tunasema alhamdulillah.
Hii si siasa, kwa sababu ingekuwa ni siasa hata ule mwenye anatamani Kibera angelitengeneza.
Mwenye amesema kusema na kutenda, ametenda kweli. Vitendawili hatutambui. Hapana tambua vitendawili sisi.
Eneo bunge la Lang'ata lina jumla ya wapigaji kura zaidi ya 100,000. Je, huenda ikawa ni kweli Jubilee imeivizia ngome ya Raila ili kujitafutia kura za mwaka 2007? Ila wakati hayo yakitokota, baadhi ya wakazi wa Kibera wakitia tetesi kwamba siasa zitaharibu maendeleo katika eneo hili. Lofty Matambo, KTN leo katika mtaa wa